Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Namshukuru Mwenyezi Mungu jalla waala, na naomba rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye hapana mtume mwingine tena baada yake, na ziendee familia yake na sahaba zake wenzake ambao kwa pamoja leo hii dini imesimama na kufika kwetu katika hali ambayo Mwenyezi Mungu ametaka. Mwenyezi Mungu awazidishe kheri huko aliko, na awazidishe karama, na awazidishe mibaraka, na sisi inshallah atufidishe baraka za kuwa wafuasi wao na wapenzi wao.
Kuhusu masala yaliyotokea kuhusu kifo cha Sheikh Uwesu rahmatullahi taala alaihi wa radhiallahu anhu, na kisha akaainisha na kuoanisha na haya yanayotokea katika mikiki mikiki ya Somalia. Nadhani nataka kujua kama kuna mnasaba wowote. Mnasaba upo. Ile sehemu nchi nzima ile ile ni dola ya masufi. Sheikh Uwesu radhiallahu anhu wakati wake ilikuwa ni kipindi ambacho Wataliani ndio walikuwa watawala, ni koloni lile Somalia lilikuwa kipindi cha Sheikh Uwesu. Lakini kutokana na hali aliyofikia Sheikh Uwesu katika daraja zake kicha Mungu, basi mpaka ile serikali ilikuwa inaonekana ni serikali kimvuli, ilikuwa inaonekana ni serikali kimvuli, yani haina nguvu ya kukontrol watu wa Somalia, kwa sababu watu wa Somalia ni masufi, na juu ya masufi hao kuna shekhe wao Sheikh Uwesu ibn Muhammad al-Qadiri. Mpaka ilifika wakati kwamba serikali yenyewe ile ilikuwa haiwezi kapitisha amri alafu raia wakaitekeleza amri hiyo, ila kwa Sheikh Uwesu radhiallahu anhu kushauriwa na kukubali. Kwa hiyo serikali ile ilikuwa wakiona wanataka kutangaza jambo, raia walifanyie kazi, walikuwa wakimuomba Sheikh Uwesu ndiyo atangaze. Yani wanaenda kumrekodi Sheikh Uwesu kwa redio, halafu ndo waje watangaze kwamba serikali imependekeza kitu fulani, kwa hiyo raia mnaomba mkifanyie kazi jinsi serikali ilivyopendekeza. Lakini mtu wa kutoa ili tangazo ili watu wakubali ni Sheikh Uwesu. Kwa hiyo inafunguliwa redio, anasikika Sheikh Uwesu akitoa maagizo, wanangu, serikali imetoa pendekezo fulani na mimi nimeliangalia, halina athari yoyote kidini kwamba labda litatupa shida. Kwa hiyo naomba wajibike nalo na lifanyeni kwa ajili ya faida ya taifa letu. Basi ndio pale watu watawajibika na kufanya hicho kilichotakiwa na serikali kufanywa, kama Sheikh Uwesu atakiridhia na kukitolea ruksa watu wafanye. Kwa hiyo ile hali ikajenga chuki kubwa sana baina ya serikali iliyokuwa madarakani na Sheikh Uwesu na wale masufi. Sasa kama kawaida, hawa wazungu wanajua kwamba Waislamu wakifika steji fulani katika kumwamini Mungu wao na katika ibada zao huwa hawatawaliki. Ikawa ndio maana Wasomali wale hawatawaliki. Sasa nini ili watawalike? Wasema tuwasaliti wenyewe kwa wenyewe tu. Tuwasaliti wenyewe kwa wenyewe. Manake wale watu walikuwa na karama. Matokeo ya uchamungu mkubwa sana. Ukija ukipata shida unakuwa na karama. Tatizo lako linatatuka kwa sababu ya pawa ya uchamungu ambao Mungu kakutilia. Dua zako zinakuwa makubul. Kwa hiyo hata ishara tu ukionyesha kwamba jambo fulani litokee, maadui zako waadhibiwe, wadhibitiwe, wasikusumbue, inatokea hapo hapo. Kadhia hizo zimetokea nyingi sana katika nchi za wacha Mungu, Yemen humo, huko Maka kwenyewe na Madina, mradi sehemu ambapo Waislamu kweli wapo, miaka hiyo ambapo Waislamu kweli wapo. Sasa hivi yako mabungunyunyu tu haya unayoona hapa na mijoho mikubwa na miremba, moyoni mwao hakuna habari yoyote kumuhusu Mungu na mtume wala dini, iko njaa yao tu. Lakini kama ingelikuwa watu Waislamu wako jinsi ile ambavyo Mungu na mtume wanataka Waislamu wawe, kwa kawaida Waislamu wakifika stage hiyo hawatawaliki, wale hujitawala wenyewe tu basi. Waislamu wakifika stage ile ambayo Mungu anataka wafike katika dini huwa hawatawaliki, ila wanajitawala wenyewe. Sisi leo tunatawalika kwa sababu wapuuzi, hakuna haja ya kujiremba remba hapa. Wacha tu mikelele yote, wapuuzi tu.
Ndio chanzo tunatawalika. Sawa? Muislamu alofika stage kabisa ya kwamba jinsi Mungu anavyotaka naye kasimama hivyo, hatawaliki, hakontroliki. Yeye ndo hutawala, yeye ndo hukontrol. Kwa hiyo kipindi hicho ilikuwa hivyo, na wameshaona wale mabwana matokeo kama hayo mengi yametokea. Kwa hiyo wanajua si Sheikh Uwesu peke yake, lakini mawalii walikuwa wengi sana Somalia. Walikuwa wengi sana. Watu wanajua habari ya Sheikh Umaro, kama unasikia Sheikh Umaro, ambaye alikuwa, weangalia pale Somalia lile ni jangwa, lakini eti kaweza kupanda miti. Hii miti nani, mikaratusi, sawa, amepanda heka chungu mzima, karibu heka 15 30, sawa, jangwani, eti imestawi vizuri na hiyo miti imekuwa mikubwa. Kisha akaweka taratibu hapo kwamba hakuna ruksa mtu kutumia hii miti isipokuwa anayekuja kuzungumza habari ya kujenga msikiti au anajenga madrasa, hauzi. Kama kuna msikiti unajengwa mahala watu waje wachukue miti hapa. Kama kuna madrasa inajengwa mahala watu waje wachukue miti hapa ya kujengea. Hao ni watu wa kawaida tu, mawali wa Mungu wadogodogo hawa wanaooga pembeni pembeni ya bahari, acha wale wanaooga katikati kule kina Sheikh Uwesu. Lakini angalia jinsi alivyohakikimisha katika eneo lake magavana wa Kitaliani. Mpaka leo pale Somalia kuna mahala ambapo imewekwa kabisa kumbukumbu ya kihistoria kwamba hapa ndo gavana wa Kitaliani alizamishwa ardhini na mzee wa Kisomali kwa kuashiriwa tu na kidole. Zama! Kapotelea ardhini mpaka leo, na imewekwa alama pale na imewekwa kumbukumbu na historia ikahifadhiwa. Unaona? Huyo ni mzee Umaro. Kwa sababu hiyo miti yake, kuna siku gavana kapita akaipenda, imependeza kweli, akasema kateni hii miti, nataka kutengeneza gadeni yangu. Yaani miti ikatwe ya shekhe ikatengeneze gadeni ya mzungu. Basi msafara ukasimama, mkalimani akashuka na yule gavana, nani mwenye shamba ile? Akaitwa mzee Umaro. Vipi? Msomali mkalimani anamwambia mzee, anasema hii miti kaipenda, kwa hiyo anasema itakuja kukatwa hapa akatengeneze gadeni yake. Akamwambia hakuna kitu kama hicho. Hii miti ni kwa sababu ya wanyonge tu wanaochukua kwa ajili ya kuota kuni wakati wa nani? Wakati wa kipupwe, halafu na watu wanaojenga madrasa au misikiti. Ama swala la gavana sijui anataka kujenga garden sijui nini, huo upuzi haufanyiki hapa. Basi mkalimani kama kawaida akatoa ufafanuzi, mzungu akasema anayejibu hivyo ni huyu mzee wa Kisomali hapa. Kakaa na mishuka yake ajifunika, si unajua masufi walivyo, anawaangalia. Gavana akaambia miti itakatwa tu. Yule bwana akamwambia mzee, kasema miti itakatwa, asema jaribuni muone. Basi yule mzungu kusikia hivyo kiburi, anajeuri huyu, akatoa ule mjeredi, wana ile mibakora yao mirefu ile iko kama inanesa nesa hivi kama limpira fulani hivi, mnaijua mirefu ile wanatandikiaga watu, akikupiga dhoruba moja anakuchana kabisa. Akanyosha mkono yule bwana ampige, namwa alipoinua hakuwahi kushusha. Shekhe kasoa kauli moja tu, zama! Huyo jamaa alipotelea ardhini. Fia! We msafara uliobaki mzee, watu waliona gari hazina mbio, walifiatuka kwa miguu hapo. Na hiyo kumbukumbu mpaka leo iko kihistoria kabisa, imewekwa hapa. Ndipo gavana wa Kitaliani alipozamishwa ardhini kwa kuashiriwa tu kidole na mzee wa Kisomali. Huyo ndo mzee Umaro. Kwa wale watu wanaomjua mzee Abdul Qadir Sufi, huyu Sheikh Abdul Qadir Sufi wetu, huyo ni babu wa mababu zake. Huyo bwana anaitwa Abdul Qadir Ibn Sufi Muhammad Kabore, Ibn Uthman, Halafu ndo Ibn Umaro. Sawa. Huyu Abdul Qadir Sufi huyu wa kwetu, huyu ni Sufi Ibn Muhammad Kabore. Kabore manake yule mzee alikuwa havai viatu, akivaa viatu miguu yake inadhurika. Alikuwa anatembea bila viatu. Wasomali wanamuita mtu anatembea bila viatu Kabore. Ndo baba yake Sheikh Abdul Qadir Sufi, huyu Sheikh Abdul Qadir Sufi wetu. Huyu mzee Muhammad Kabore ndo huyu Ibn Uthman. Huyu Uthman ndo Ibn Umaro. Umar huyu Ibn Mu'min. Sawa? Yule Buduru Aulia mnamsoma kwenye taasuli. Hii ndo nasabu ya mababu wa Sheikh Abdul Qadir Sufi, huyu ndugu yetu. Alhamdulillah, yule bwana ni mtoto wa mawalii kuanzia baba yake, babu yake, babu mzaa babu, Babu mzaa babu mzaa babu, ndo huyo unaosikia Mu'min Buduri Aulia Waliyullahi Dhuljalali Manara, huyo nasabu yake mwenzetu, alhamdulillah, ya wapenzi watupu wa Mwenyezi Mungu inshallah. Basi huyo ndo katika babu wa babu yake mzaa babu. Historia yake mashuhuri huyo mzee Umaro. Sasa ikiwa watu wadogo wadogo tu walikuwa wanasumbua hivyo, vipi masamaki makubwa kama Sheikh Uwesu? Yale manyangumi sasa. Kwa hiyo serikali ilikuwa haina nguvu kabisa, ndipo akaamua kutengeneza fitna. Kwa hiyo kikundi fulani cha watu fulani wa twarika fulani wakarubuniwa na serikali, wakapewa hilo jukumu la kwenda kumuua Sheikh Uwesu. Wazungu wanajua ukitaka kuwamaliza Waislamu wagombanishe wenyewe kwa wenyewe, wakafaulu kwa hilo. Kwa ile twarika walihongwa wale, wakatengeneza uadui mkubwa dhidi ya Sheikh Uwesu. Twarika moja inaitwa Salihia, na hii twarika, huyu shekhe wao alikuwa wali mkubwa sana wa Mwenyezi Mungu, Sheikh Muhammad Saleh. Ndio maana kuta Sheikh Qasim bin Muhyiddin Al-Barawi kule anasemaje, siyahu kad ramuhu biya Muhammadu Saleh Shelila, yani sauti ambayo Sheikh Uwesu aliuliwa na maadui zake, huku ikitoka sauti kutoka upande wa maadui ni hiyo Muhammad Saleh Shelila. Watu walomua Sheikh Uwesu ni watu wa tarika ya Salihia ambao wamehongwa na serikali ya Kitaliani ilikuwa ikitawala, wakaja wakamua Sheikh Uwesu. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyokuwa kapanga. Lile kundi lao la wauaji likiongozwa na bwana mmoja anaitwa Muhammad Ahmad Abdullah, ambaye sijui mpaka sasa hivi kama iko hivyo, lakini kwa sababu ya ubaya aloufanya na serikali ya Kitaliani ilivyofurahi katika ule mji ambaye Sheikh Uwesu aliuliwa, sanamu ya huyu bwana iliwekwa kwenye keep left katikati ya mji kama kumbukumbu ya jinsi serikali ilivyofurahi kwa tukio la yeye kuongoza kikosi kilichokwenda kumuua Sheikh Uwesu. Bwana mmoja anaitwa Ahmad Abdullah laanatullahi alaihi ndo aliongoza kikosi cha wanafiki waliokwenda kumdhuru Sheikh Uwesu. Kwa hiyo Sheikh Uwesu alikufa katika hali kama hii, na kutokana na hii fitna ambayo wazungu walichochea kugombanisha Waislamu wenyewe kwa wenyewe ili wao kupata la kwao kutimu. Kwa Somalia kuanzia wakati huo Sheikh Uwesu alipofariki ilikuwa ni azalazilu, mitikisiko mitupu na misukosuko mitupu, mpaka serikali ilipokuja kuangushwa ile ya makafiri yale wa Kitaliani, wakashindwa wakaondoka, nchi ikawa huru. Tasawufu ilikuwa ndio mfumo wa utaratibu wa namna ya kumwelekea Mwenyezi Mungu katika kila jambo la kiibada. Serikali, nchi ilitulia, kinchi kile ni jangwa, lakini kilikuwa kimestawi kila namna ya mmea mzuri, na baraka ya maisha ilikuwa kubwa sana kwa miaka chungu mzima. Uwahabi ulipoingia ukatengeneza tashwishi za watu kuonyeshwa kwamba masufi ni makafiri, hawana dini, hawana chochote. Huyu Siad Barre laanatullahi alaihi, siku moja alikusanya mashehe wa kisufi 127 wakakatwa vichwa hadharani wote. Uwahabi huo kajazwa uwahabi huko Maka alipotoka, wakati kenda hija akaja pale akaona masufi makafiri wakubwa, washirikina wakubwa, hawafai kuishi kama unavyosikiaga, sio hawa kazi yao siku zote ni ua, chinja, nini. Imani yao imejengwa katika misingi ya kumwaga damu za watu kuwa ndio dini eti, naona, kwa kisingizio cha shiriki na kufuru, unaona. Kwa hiyo wakawaua mashehe 127 siku moja, sawa. Anaona anajikurubisha kwa Mungu, basi naam. Baada ya tukio hilo, masufi walivyokuwa wamefanyiwa hayo, hasira ya Mwenyezi Mungu ikaanguka, likanyanyuka balaa la vita kuanzia kesho yake mpaka sasa masufi wameachwa tena kurudi katika hali yao ya kawaida. Ndio naona utulivu umepatikana. Somalia inakuwa kama Mungu kaweka kanuni vile. Watu wakitoka chini ya malezi ya kisufi na tarbia ya kiroho ya kitwarika, basi Mwenyezi Mungu huleta laana na maangamivu ambayo watakuja kujuta kwa nini walitoka. Sunaona sasa masufi wamerudi tena katika hali yao ya kawaida. Somalia nzima sasa hivi hadhara zinafanyika kila mahala, dhikri zinafanyika kila mahala, nini, unaona utulivu unarudi. Wakati walipowaua na kujaribu kutaka kuua twarika pale, Mungu aliamsha balaa la vita yenyewe kwa wenyewe mpaka wamekomaa, wamepata akili sasa.
Nchi nzima ile ilitekwa na mashababi, yani ilikuwa imebaki mikoa miwili mitatu tu nchi nzima iwe chini ya mawahabi. Lakini walipokuwa wamesimama vizuri na wakajua wamepotelea mahala gani walipokwamia, sasa wamerudi tena kwenye mstari na kusimama jinsi ambavyo Mungu anataka. Unasikia tena habari ya mashababi nini? Nchi nzima imerudi tena kwenye mikono ya asili ya wale watawala wa kitaratibu ambao hawana chuki dhidi ya tasawufu na ubaya wowote. Anaangalia utulivu sasa unapatikana. Yeah. Hii mishababi sasa hivi yani ina yenyewe ndio iko kama panya sasa, ndio inayojificha, wakati ambapo huko nyuma masufi ndio walikuwa wanajificha. Sasa wamerudi viwanjani, yenyewe miwahabi ndio inayojificha sasa. Na alhamdulillah, na insha Allah si muda mrefu itakuwa imekwisha kila mahala. Wallahu almustaanu wallahu ghalibun ala amri. Kwa hiyo ndo namna hiyo ndivyo Sheikh Uwesu alivyofariki. Na kweli hii misukosuko ina mahusiano na utovu wa adabu wowote utakaofanywa eneo lile pale toka wakati wa Sheikh Uwesu inshallah mpaka kiyama.